Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako.
Aha.
Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako we.
Ndio mie babu.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Umeona ya?
Ana darasa ujanja la wahusu kina dada waliopo majumbani na walio mitaani na wale wa vipembeni, hebu kwanza sogeni.
Tena habari ndio hiyo. Aha.
Haya mwana walioka darasa na kupeni.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Kauli mbiu ni moja tu, anakuambia hakuna kulefti. Natumai hauja lefti, upo, tuko pamoja, tunaenda sambamba mpaka mwisho. Waligani, wajisikiaje na hali? Mambo yako ni safi kabisa. Mi niko poa kabisa na kualika kwa moyo mkunjufu wala usiojaa hofu kwenye ng'aring'ari yenye ziada yake, ng'aring'ari yenye utamu wa jamu. Wanakuambia sukari kwa wingi sana. Karibu sana, wanakuambia hakuna kulefti. Nataka nikusogeze karibu na burudani tamu, na hii bwana leo itatoka kwake hayati marehemu Ahmed Mgeni anakuambia sitetereki. Sitetereki na wewe majungu yako, sitetereki na vile unavyotaka niishiwe, sitetereki na yale ambayo unaniombea mabaya kila siku, kwa sababu mimi namtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu kila kitu kinakuwa kizuri, na hususan ukiwa na radhi za wazazi wako. Tuwapende kweli wazazi wetu, ukikubariki umebarikiwa na mambo yako yanakuwa mazuri. Sitetereki kutoka kwa marehemu Ahmed Mgeni inatufungulia leo, anakuambia sitetereki na majungu yenu, namtegemea Mungu.
Nari nari.
Mwanzo niliwathamini, nikaona kama wenzangu, kwa hakika si kwa ghini, nikatoa jasho langu. Mwanzo niliwathamini, nikaona kama wenzangu, kwa hakika si kwa ghini, nikatoa jasho langu. Hata siri zangu za ndani nikawapa hawa wenzangu, hata siri zangu za ndani nikawapa hawa wenzangu. Hata siri zangu za ndani nikawapa hawa wenzangu, hata siri zangu za ndani nikawapa hawa wenzangu. Naamini Manani ndiye nguzo yangu, niombacho ghanighini nishushia kwa mafungu. Naamini Manani ndiye nguzo yangu, niombacho ghanighini unishushia kwa mafungu. Sitetereki mlimwengu, sitetereki kwa majungu, sitetereki na nia yangu, sitetereki na mtegemea Mungu. Sitetereki mlimwengu, sitetereki kwa majungu, sitetereki na nia yangu, najiamini na mtegemea Mungu. Mlinzi wa kweli ni Mungu, asohiana na mtu, sio wewe mlimwengu, unibabaishi kitu. Mlinzi wa kweli ni Mungu, asohiana na mtu, sio wewe mlimwengu, unibabaishi kitu.
Leo nataka waambia yule mnamfuatilia, si mwingine ni Sakina ng'ari ng'ari mwangalia. Ama kweli kipindi bomba ng'ari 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 sana, fatilia bila kuchoka na majirani, ng'ari sana ng'ari ni Sakina huyo, ng'ari na ng'ara sana ni Sakina huyo.
na ng'ara sana
My name is Joanna and you're watching Ng'aring'ari with Sakina.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, ndiyo nahodha wako.
Baada ya kuipata burudani tamu na kualika sasa kwenye sinia, na sinia langu leo limemweka chini mfalme Mzee Yusufu. Tugonge hapa na pale, tuongee mengi ambayo kuhusiana na jahazi lake linapoelekea. Je, mambo ni mambo au mambo yakoje? Msikie Mzee Yusuf akwishi vituko akwishi ham, basi mpate kumuona kwenye sinia leo, na hili linakwenda kwa jina la Sinia Extra ya msimu mpya kabisa ya Hakuna Kuleft. Hauwezi kubanduka. Join group yetu ili tuende sawa, mambo yawe mazuri.
My name is Joanna and you're watching Ng'aring'ari with Sakina.
Hawa ndo wanaitwa watu, ihsani zao fupi sana, na wana roho za kutu za kutu, hata wafanyie zuri sana. Umenielewa eh? Au wanaitwa watu na viatu.
Mfalme Mzee Yusuf sasa hivi kama mjini karudi kwa fujo sasa hivi ana mikiki mikiki mingi sana. Nataka tupige story naye baada ya kurudi mjini. Kiti tumeshampa, ameketi, ana yepi ya kutuambia ambayo ni mikakati na mipango yake mipya kuhakikisha kwamba sasa tunapambana kuweka jahazi kwenye jahazi yake. Mfalme, niambie mambo vipi?
Mambo bam bam, mambo sham sham.
Mambo shamsham kabisa. Tuambie, umerudi mjini, dhamira ya kurudi mjini umeshaifikia kwa asilimia ngapi?
99%. Yeah, nimesharudi 99%. Kasoro moja tu ikamilike ile kwamba nimeshakaa kitako. Lakini sasa mjini hauwezi kukaa, utakuwa hivi. Ni shamra shamra hivi. Ndio maana sasa ile 1% imebakia ya kunifanya nize vichochoro nivijue vizuri.
Vizuri. Mjini haswa wakati unarudi mjini, nani alikwambia mzee, sasa hivi tunarudi, hebu tupite chochoro hii? Maana kuna maneno pale katikati yalisemekana kuna watu walikukaribisha mjini, lakini baadaye yakatokea maneno, ukawa na dogo yule ugomvi na nini, wakati ndio alikupa kiti na nini. Ilikuwaje hapa? Tuone kidogo mpaka ukapata shutuma za kuchukua kutaka mke wake hivi.
Umetafuta babu. Unajua kwenye wanasema penye riziki hapa kosi fitna, si ndio? Unajua dogo alikuwa, naweza kusema alikuwa na shamra shamra kama yeye ndo karudi mjini. Sasa mimi nimempa nafasi mke wake katika bodi ya wakurugenzi wangu kama atakuwa muhasibu.
Au jahazi.
Sasa kitaratibu, kama mume anakuwa hataki mkewe afanye kitu fulani, ni wanaambizana tu nyumbani, sitaki. Najua alienda nilimwambia mimi, mwambie basi mume wako, lakini siwezi mimi hawezi mtu kusema bwana mimi nipe kazi fulani alafu mimi nikaja nikamuuliza mumeo sasa eti nimpe huyu, inawezekana. Kwa hiyo mimi nimempa kazi na kaiweza, nikamwambia basi utakuwa hivi katika nafasi yangu, katika bendi yangu tunakupa nafasi hiyo. Lakini Cha kushangaza, oh, kwa nini hamjaniomba ruhusa? Itakuwa mke wangu unamtaka. Na ubaya ni kwamba ilikuwa mimi napiga simu kwanza, nimemzoea yule mtoto kama mwanangu, mi baba mwanangu, hata yule Amigo ni mwanangu.
Umemlea mwenyewe.
Kwa hiyo kwanza mi ndo nilomposea yule mwanamke, mi ndo nilikuwa mshenga mpaka ndoa, mi ndo nimemaliza. Sasa nashangaa tena imekuwa kuku kamla kuku mwenziwe, au sijui kuku kala kifaranga, sijaelewa. Kwa hiyo yeye alikuwa na joto tu labda vile kwa sababu mke wake labda hakuwa anamsikiliza, ananisikiliza mimi zaidi, au
Kwa nini sasa alikuwa anakusikiliza wewe na si yeye, na yeye ni mume, wewe ni bosi?
ndio maana mimi nilisema hivi, mimi ninavyojua mke wangu mimi, yeye ingejaribu kwa mke wangu akamchukua first class, akamwambia njoo nikupe nafasi hii, halafu angeona mke wangu anaweza bila kunambia au kwa ruhusa, nisikamwambia hakuna, huwezi kwenda, alafu atafanya.
Bila kukwambia.
Mimi najua mume ndo mwenye kauli ya mwisho kwa mke, sio? So kama yeye hawezi kuwa na kauli ya mwisho, ndo pale niliposema itakuwa sio mume wewe sawa sawa, na walakini kidogo ya.
Uliimba?
Kwa hiyo mimi huwa sishtuki na hawa vijana Mario hawa wana tabu zao.
Umemwita Mario kidogo Prince Amigo hapo.
Anafanana na yule mwimbaji tu kwa sababu waimbaji wote waimbaji.
Kwa ajili ya kufanana. Kwani Mario wanalitumia sana kwa vijana ambao wanakuwa wanalelewa na wanawake.
Unakaa mfupi tu kwa sababu mfupi mfupi kama Mario yule pale basi.
Kantoka huyo, kaniacha. Vipi wewe mahusiano yako sasa hivi na Amigo yako vizuri?
Ya, mimi naona yako vizuri na tunaheshimiana sasa hivi. Naona hana tabu. Sasa kama ana tabu itakuwa yeye moyoni mwake, lakini mimi naona kwa sababu kwanza yule mi si maana tunasema sio mshindani wake mimi. Ushaona? Mimi si mshindani wake. Mimi sina mshindani, mimi yani sina mshindani katika muziki.
Okay. Kwa hiyo tunasema kwamba mfalme ni namba moja na bado namba moja kama
Sasa unafikiri mfalme anaweza kushindana na nani? Si atakuwa ashindane na mfalme mwenziwe. Sasa mimi siwezi kushindana na mtu ambaye hajawa ana ufalme. So kwanza awe mfalme.
ulimwachia kiti lakini yeye akawa
Kuachiwa mtu kiti nilikiweka tu, mimi kiacha kwa nani? Na mbona alikirudisha? Kila mtu akawa anakitaka, sikiliwashinda. Wakanisafishia nikakaa. Na nilishakaa na nikikaa kwenye kiti mimi mpaka niondoke.
ndio.
Maana ili umuondoshe mfalme umuue ndio ukae pale au afe.
La sivyo.
Sasa wasubiri nife. Lakini kuniua hawawezi kwa sababu niko fiti kalkiti.
Tulianza na tulivyorudi kutoka tukarudi mjini tulianza na safina, baadaye tukalirudisha jahazi. Kwa nini nimerudi?
Kwanza brandi yake jahazi ni kubwa kidogo kuliko safina. Kwa hiyo nikaona nisipate tabu sana. Acha niendelee na jahazi langu. Na hata watu kama walikuwa wanalalamika, bwana wewe jahazi wewe, jahazi wewe, jahazi wewe. Kwa hiyo nikasema basi tuendelee na starehe. Mambo na.
Mikakati ikoje, mipango ikoje sasa hivi kuhakikisha kwamba jahazi linasimama kama jahazi ambalo tumelizoea?
Kwanza nina nyimbo nilikuwa sijazitoa, nimeziachia sasa hivi hapa. Alafu nina mpya pia kama 9 mpaka 7 mpaka 9. Kuna nyimbo ambazo sijazitoa na nikizitoa, acha hii mnakereketwa inaonekana mpya kwa sababu watu walikuwa hawajaisikia. Kuna nyimbo inaitwa Wabaya ni yani wanaitwa watu na viatu.
Watu na viatu.
Watu.
Unaweza ukatupa kidogo angalau mistari miwili tu mitatu.
Hawa ndo wanaitwa watu, watu. Ihsani zao fupi sana, na wana roho za kutu za kutu, hata wafanyie zuri sana. Umenielewa eh? Hao wanaitwa watu na viatu.
Kwa hiyo watu na viatu inakuja kutoka jahazi.
Inakuja albamu, yani unajua sasa hivi kwa staili iliyokuwepo hata albamu, lakini mwimbaji unaweza ukamkuta anaimba nyimbo mbili hiyo albamu, mwimbaji mmoja akaimba tatu.
Hiyo inakuwa albamu.
Kwa hiyo kuna watu na viatu, kuna hujasafika, yani si msafi sana, yani ukajiona labda wewe ndo vile, huna usafi huo.
Ndio. Ndio sijinafsi sana.
Alafu kuna Mambo yasiwe mengi. Chagua moja, kataa kubali. Mambo yasiwe mengi. Mara chumvi, mara biringanya.
Yote nakuwa hivi.
Wewe tia maji tu na chai tupige nani mkanda wetu.
Kikosi ambacho cha Jahazi sasa hivi kina kwa wanawake ambacho hiki unajua nakitegemea ni kipi na wanaume ni kipi?
Kuna Khadija Yusuf, kuna Malkia Leila Rashid, kuna Miriam Amur, kuna Fatuma Mcharuko, kuna Mishizere, kuna Mwasiti Robert na Fatuma Kasim. Fatuma Kasim kajifungua mapacha, kwa hiyo bado hajamaliza.
Yupo.
Bado yupo.
Na wanaume?
Wanaume tuna mtoto pori kwa sasa hivi, Mohamed Ali na mimi. Lakini kama Mungu akijalia, ikiwezekana tutajitahidi kuongeza mwingine.
Kuna huyu mtoto ambaye juu alipanda Da Live kwa ajili ya kuimba na wewe nitadumu naye. Umemwonaje viwango vyake? Anafaa ku?
Yule anaimba, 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 lakini yule hajachagua mziki wa taarabu mwenyewe. Mwenyewe amechagua miziki yake ya mduara nini.
Kwa mfano pale nikija nikimwombea apate pale nafasi.
Yeye mwenyewe akiomba anapata, lazima nimuombe wewe. Yeye mwenyewe akiomba kama anataka anapata.
Unamchukua.
Kwa sababu nitamcheki vitu fulani. Kwa hiyo anaviweza basi.
Unamchukua.
Mushkila, namchukua. Nataka waimbaji wawili kwa sababu hata kama nikifika pahali na wanakuwa wao ndo wanasimama kwa sura yangu. Hata mimi nikiwa nasema leo sigombei tuzo, vijana wakisimama pale wanabomoa.
Wanagombea. Jamani, kuna nafasi mbili za wasanii wa kiume hapo. Je, wewe unaimba? Unaimba? Moja, unaambia mbili wewe?
Sasa si mmoja yupo.
Aha, kwa hiyo na mwingine mmoja. Kwa hiyo kuna nafasi moja. Kwa hiyo kama unajiona wewe kweli unaimba na unaweza, njoo Jahazi, tuma maombi yako kwa mzee na mambo yatakuwa mazuri. Una lolote la kuambia mashabiki zako mzee?
Ninachowaambia wasiwe na moto, watulie. Maana wengine maana sio kama yule, sio kama vile. Hapana, nyimbo haziwezi kuwa zile zile tu. Sasa hivi tunataka wasikilize mpaka wazungu.
Nimeona mna nyimbo ya kizungu pale. Umeimba moja.
Ile si maneno tu yale.
RayTox anaipenda sana.
Ile si maneno tu yale. Mbona hata kwenye nani? Kwenye Mpenzi Chocolate ipo on the snow cold na kutamani we.
Ndio. Ndio.
Sinasema on the snow cold maana yake ile kwenye yale baridi lenye madudu doto sasa yale.
Baridi yenyewe.
Na kutamani wewe unifiche baridi mwili joto huo.
Kuliko wengine wote. Basi mambo yawe mazuri. Ila tunakuja za kizungu kabisa.
Kwa hiyo hapana, nataka tutafanya zile nyimbo ambazo zitakuwa zina dakika kidogo zaidi. Halafu tutaweka subtitle.
Okay. Oh, okay, sawa.
Wanaweza kaona wanasema tuna talk talk too much, lakini tutazungumza kwa Kiswahili.
Ndio.
Mnaongea sana.
Mzee bwana, tupe ratiba ya sasa hivi ya Jahazi.
Ratiba sasa hivi bado hatujaiweka vizuri, lakini tuna mara tunapiga Dar Safari Park, tunaweza tunakutana pale Jumapili, inaweza ikawa hivyo, na tunataka Valentine tu tena Jumamosi au Ijumaa, kwa sababu Jumapili watu wa mjini hawataki kuvunja kazi zao. Siku hizi wanataka kazi, wanataka kazi babu.
Wanataka kazi.
Watu kazi.
Sawa. Unawaambiaje mashabiki zako?
Nawaambia watulie, na moto unakuja wa kuwaburudisha. Kwa hiyo hiyo rasha rasha tu, mvua zinakuja.
Moto unakuja. Shukrani sana.
Asante sana.
Ng'aring'ari.